Hello guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. I'm Susan Elian and today guys I'm going to talk about this lady anaitwa Anet Atieno. Anet Atieno amekuwa Saudi not for long. Alikuja Saudi 20th March 2022 ndo alikuja Saudi na akakemboi 27 June 2022. Alikuja the same year akakemboi the same year. Hapo amekaa kwa contract sana, amekuwa pale nje akifanya kazi kama kemboi, but juzi hatujui nini ilifanyika, akakosana na dalala wake. Okay, kukosana na dalala wake akatoroka kwa ile nyumba alikuwa anakaa kwa dalala. Kutoroka kufika pale nje akapatana na driver ambaye ni Mkenya. Na guys, niliwaambia wanaume wa Kenya wenye mko Saudi, you guys you need to style up. Sisemi wote but few men in Saudi Arabia hawa Kenya, you need to style up. Anzeni kutreat watu ni kama Wakenya wenzenu. We are like your sisters. Sisi ni kama wale madada zenu mmeacha Kenya, makazin zenu. Sisi ni like treat wanawake vizuri. Ukipata na Mkenya mwenzako ako kwa shida, jaribu kutreat huyo mtu vizuri, kawe ni mwanaume Mkenya uko Saudi. Huyo driver Mkenya, last time huyu Anet alipigia marafiki zake simu akawaambia amepatana na driver ambaye ameenda kumwomba usaidizi. After hapo amesema ameenda kuomba driver usaidizi, simu ikaenda mteja na hivyo na hivyo till today, ambapo alipeana namba ya ule driver. Kupeana namba ya huyu driver, driver namuuliza huyu mwanamke ako wapi? Hasemi. Nauliza dalala ako wapi? Dalala ako na the audacity ya kuniambia ati sijui, imagine mimi sijui alienda wapi. Hata nimeambia familia yake ipelekee Pastor Ezekiel picha zake. Na imagine mtu amepotelea kwa mikono yako na unaambia familia yake, na ni wewe ulikuwa unaishi na yeye, ni wewe ulimtorokesha, alafu unaambia familia yake iende kwa Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel umemwandika afanye ile kazi, afichue wale watu wenye unaficha. Pastor Ezekiel, like nyinyi watu mnajaribingi Mungu sana. Wewe ndio umekuwa na mtu, wewe ndio umejua mahali huyo mtu ameenda, wewe ndio umejua nini kilifanyikia huyo mtu, alafu unaanza kusema endeni kwa Pastor Ezekiel. Guys, imekuwa kama mwezi huyu mwanamke hajulikani kwenye yako na haongei, simu yake iko mteja hivyo. Driver hapa na mtext, nimejaribu kumuulizia ajibu. Okay? Dalala wake ndo huyu anasema eti yo mimi sijui yaki, tumuombee tu akuwe salama. Hata niliambia familia yake iende kwa Pastor Ezekiel sijui nini. And now my question is, huyu mwanamke alikuwa ametoroka kwa dalala, alikuwa ametorosha nini? Manake huwezi toroka mahali bure. Alikuwa ametorosha nini? Alipoenda akapatana na huyu driver, nini kilifanyikia huyu mwanamke na alienda wapi? Manake hawezi kuwa amekaa mahali hivi ako salama, amenyamaza na hatafuti familia yake. Manake hii ni kitu imefikia hadi familia yake inamtafuta. Sijui nini Wakenya tuko hivyo. I don't know kwa nini Wakenya tuko na hii roho yenye tunatendeana mabaya for nothing. Like unaona tu mtu, yes, mtu ni Mkenya mwenzako, na niliwaambia nyinyi wenye mko huko nje, si nyinyi mnakoseangwa peke yenu, sisi wote ukosewa. Nani hajawahi kosewa kwa hii dunia? Nani hajawahi kosea? Ni mnajua sisi some of us tunakoseangwa. Mtu ukisimama hivi una sweat juu ya venye mtu amekutendea madharau ama umekosewa na mtu, but hatufanyangi ujinga zingine. Sometimes it's good una cool down mahasira zako, usiku una ati mtu amekukosea because wewe ni dalala umekaa huko nje sana and now you think unaweza chapa mtu. Maanake huyu mwanamke alitoroka akaacha passport, akaacha ID yake ya Kenya kwa dalala. Why? Hazikuwa zimechukuliwa, zilikuwa pale, aliacha manguo, aliacha everything kwa dalala. Why? Swali ni why? Alikuwa anatoroka nini kwa dalala? Alikuwa ametoroka nini? Nini aliona? Manake mtu akitoroka haache documents zake hivyo, kuna danger ameona. Manake kama mtu ulimake kutoroka kwa contract kwa Mwarabu mwenye alikuwa amekununua, ulimake kutoroka ukabeba passport yako, ulitoka nayo vizuri sana, ukabeba ID yako ambayo ulitokana nayo Kenya kwa kuja nayo huku, ulibeba ulizote ulitoka nazo kwa Mwarabu, and then unafika pale nje kwa Mkenya mwenzako unatoroka kwa nyumba yake, unamwachia zile vitu, na si eti amezichukua. Kutoroka unaacha hadi nguo, hata umetoka na slippers za kushinda kwa nyumba. Huyu mwanamke alikuwa anatoroka nini? Swali ndo hiyo guys, alikuwa anatorosha nini? Na kwa nini huyu dalala aseme ati aambie familia eti family wapeleke picha za huyu mwanamke kwa Pastor Ezekiel, ati waombe wampate kwenye yako? Pastor Ezekiel ni yeye atakuwa anatafuta wale watu mnatendea unyama huko nje. Mtu uko Saudi Arabia unanyanyasa, unatesa Wakenya wenzako, alafu unaanza kupanua mdomo ukisema ati endeni kwa Pastor Ezekiel. Wakafanya nini kwa Pastor Ezekiel?
Wewe ndo unafaa kubadilika, wewe ndo unafaa useme mtu ako wapi, wewe ndo unafaa ukuje na ukweli wa story, but unatuma watu kwa maombi. Eh, kwa nini mnajaribu Mungu wakati mwingine? Alafu guys, aki kama hujui kuishi na watu, if you know roho yako, unajua kuna ule mtu mwenye akikaa hivi anajuanga like yes, mimi roho yangu ni zile roho mbaya, kuishi na mtu siwezi. Wacheni kutorokesha watu and then mnatorokesha wasichana wageni wageni. Sasa mtu amekuja March, June ametoroka. Sasa ni shida gani wanapitia kwa contract miezi chache hivyo? Hizo miezi chache hapo, mtu anapitia nini kwa contract? Nini? Wakenya sijui shida yetu ni nini. Imagine nao familia yake imekaa tu hivi imejaribu kutafuta huyu mwanamke, family imetafuta Anet hapatikani. Guys, kama wewe ni Kembo and you know where this lady is, tafadhali tafuta venye tu ataongea na familia yake, manake familia yake iko worried, worried sick juu yake. Na wakiuliza mtu mwenye alikuwa amemtorokesha, alikuwa anaishi na yeye, mtu mwenye alitoroka ni kama mimi nitoroshe mtu. Nikitorosha mtu akuja atoroke tena kwa nyumba yangu, aniachie ID zake, aniachie passport, aniachie all her documents, na si ati nimezichukua, ameziacha mahali alikuwa ameweka, ameacha hadi na manguo, ametoka na slippers. Alafu unaanza kusema eti oh, tumuombee tu, sijui endeni kwa Pastor Ezekiel. You are the person mwenye anafaa kusema ukweli where this lady is, ukiwa na huyo driver. Na nyinyi wa driver wa Kenya, wallahi wacheni kutumika vibaya. You know guys, some of these ladies unasikianga mwanamke alienda kutupa desert. Hizi vitu hata ni Wakenya wanaume wanafanyanga hivyo. Unabeba mwanamke unaenda unaachanisha mahali. Unabeba mwanaume unaenda, mwanamke unaenda unarepia kwa gari, unarep kwa gari na unaachanisha. Wanaume wa Kenya mko Saudi Arabia, change your ways. Things you do today, yes, unafanyia strangers, but trust you me, wewe kama mzazi mwenye umezaa na umezaa wasichana, one day hiyo kitu itakuja kupata mtoto wako. Manake Mungu hawezi kupea furaha wakati chenye unapea watu ni machungu. Huwezi peananga machungu and you expect kuishi na furaha. Every time you go somewhere, unaacha watu wakilia na you expect wewe kila mahali Mungu akuweke smile on your face. It doesn't work like that guys. Haiwezi fanyika. Tendea mwenzako mazuri. Kuna msemo inasemanga ukitaka Mungu akuinue, anza na kuinua watu wengine. Mungu hawezi kuja from nowhere akuinue hivi na hujatenda kitu. Inua mtu mwenye ako chini, saidia mtu mahali, maana ndio Mungu na yeye apate chance ya kukuinua. When you help someone, inakuanga ni kama umejisaidia wewe mwenyewe, but watu hamjuangi hiyo. Sasa huyu mwanamke ako wapi? Huyu mwanamke ni mama ya mtu, dadake mtu, msichana wa mtu, na familia yake iko worried, ako wapi? Ako wapi? Mnakuja mtu mnatorokesha mtu, mtu akishawapea zile pesa zenye mnataka, period class, amtaki hiyo mtu tena. Ni pesa tu mnatorokesha watu ndo mpate pesa, but you don't even care about those people. You don't even care kujua huyo mtu ako na watoto, hawa watoto watabaki aje wakati huyu mtu tutamuondoa kwa hii dunia, ama hawa watoto watabaki aje tukitesa mamake in a way that hataweza kutafutia hawa watoto. I wish before you do something, we mwenye uko hapo nje unaweza fikiria. I wish unaweza fikiria guys. Sisi wote wenye tuko hizi nchi za Uarabuni, everybody mwenye umeona ametoka outside Kenya kwenda kuhustle kwa nchi ingine, shida ndo ilimtoa Kenya. Hakuna mtu anatokanga Kenya juu ya furaha. Ingekuwa ni furaha ilitutoa Kenya, tungetoka Kenya for one month tuende vacation in Dubai na turudi Kenya. Tutoke Kenya for one month tuende Turkey, tuende wapi na turudi Kenya. But si furaha ilitutoa, si starehe, ni shida na hawa watoto wetu na familia zetu. Sasa ukikuja huku ukitesa mtu mwenye aliacha familia inamtegemea Kenya, unatarajia Mungu akufanyie aje? Unatuma mtu aende eti endeni kwa Pastor Ezekiel na picha zake, mwambiwe kwenye hako. Wakienda kwa huyu Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel si Mungu, yes, but hujui kama kuna maombi itaombwa pale, haujui ile maombi inaweza kuaffect. Inaweza kuaffect. You know, sometimes tunajitafutianga laana kwa generation zetu. Unajiletea laana kwa curses kwa generation yako because of the things you do. Guys, kuweni careful. Aki wacheni kufanya vitu zingine. Fanyia mtu ile kitu wewe mwenyewe ukifanyiwa utafurahia. Like ile kitu wewe mwenyewe ukifanyiwa haitakuuma. Na ndivyo mimi naambianga watu, don't be a pretender.
Kama wewe uko mzuri, kuwa mzuri, kama ni mbaya, kuwa mbaya bila kupretend. But at the end of it, fanyia mtu ile kitu wewe unajua ukifanyiwa hii kitu haitakuuma. Guys, mwenye anaweza kuwa, I know tuko na Wakenya wengi sana Kemboi huku Saudi. Mwenye anaweza kuwa ameona huyu mwanamke mahali, kindly tafadhali tafuteni venye atafikia familia yake. Hata kuja tu kwa DM yangu TikTok, maybe Facebook, IG ama hata comment tuko hapa kwa YouTube hapa chini, I will respond to your comment. Nitakutumia namba, unitumie details za kwenye yako WhatsApp, nifikishie familia yake, watafute venye atasaidika, venye atarudi Kenya, venye watajua venye yako. Guys, kuna kitu inaumanga watu sana kama mko Kenya na mjui mtu wenu anaendeleaje. Kuna those family they care about their people sana. Unapata uko na watoto wakubwa, so watoto wasipoongea na mama wako like, ai, na mama alienda wapi? Kwa nini mama hatupigii simu? Imagine hawa watoto wenye wako na stress saa hii. Uko na mamako, kwa nini fulani apigi simu? Kwa nini? Kama mimi napoteanga online kama 4 hours ama maybe one day, mamangu ashapigia mabosis wangu, Susan ako wapi? Now imagine apigie hivyo na simu hakuna kushikwa, sijui nini, sijui. Si mtu hata unakufa na stress. Guys, tusikuwe hivyo Wakenya tuko Gulf. We are all one. Tukifika huku niliwaambianga huku hakunanga Mkikuyu, Mkamba, Mkisii, Mjaluo, Mkale, we are all one. Tukiwa huku. Let's care for each other. Kama mtu amekukujia akiwa na shida, try to help that person. Siku hizi kuna hadi media. Ha? Kuja niambie Susan, kuna mwenzetu Kemboi hapa ameingia kwa shida na anataka hivi. Mimi na hii mdomo yangu kubwa, with this my big mouth, nitaingia live kwa TikTok, nitapiga kelele. Trust you me, huyo mtu atasaidika. At the end of it utabaki ukisema Susan uko na mdomo, but hii mdomo yangu nimepiga kelele mtu akasaidika. But usinyamazie hapo eti muumize mtu ati juu maybe mumekosana. Na sijui kwa nini mnafanyanga revenge wakati mtu amewakosea. Why? Mungu amsaidie sana guys, tuombee huyu mwanamke akuwe salama mahali yako na Mungu amsaidie. And if wewe ni Kemboi na umeona huyu mwanamke, tafadhali nitafute, tutafute familia yake, wanataka tu kujua ako wapi na ako aje, si ndio? Thank you so much for watching.